Is the sound
of Caleb Koyo on Fiesta Africa.
This is the sound
of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
This is 99.0 Fiesta Africa. Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
Kwa too much. Salamu ziende kwao game RP. Maji yamefika shingo mi sauchi. Hey, ni kuzima zi. Wana kitana uliza wapi classic. Ukisuba tu kidogo machizi wa mta.
Yeah, so ni Darassa right now kwenye Fiesta. By the way, moja kati ya tracks ambazo ametoa inaitwa Relax featuring Juma Jux, na pia kuna ngoma ametoa ameficha Maua Sama. Of course ni the first time pia namuona Darassa kwenye ngoma moja na Maua Sama. Of course story ambazo zipo mtaani about this song ni kwamba alifahamu feature msanii fulani toka pande za Kenya. Stories zika happen vitu kama hivyo, mpaka akakosa kumpata.
Mwanzo alikuwa Avril.
So Darassa, Mr. CMG Classic Music Group, for the very first time anasikika kwenye Fiesta Africa. Alifaa feature Avril on this track. Avril mambo kama stories zikaenda chini vitu kama hivyo, ikabidi amweke Maua Sama, atoe verses za Avril amweke Maua Sama. Darassa kwenye Fiesta right now.
Baada ya kupoteza data tuka na Maua Sama alikuwa karibu, akaitwa kucover hiyo gap.
Okay.
Yes. Ni kwa sababu alikuwa karibu na tungesema process za kumpata Avril zingechukua muda na nyimbo ilibidi itoke na
Bana ni Timmy Tdat Todos Makubara kwenye Fiesta right now 12:31 PM. Kama ndo mara kwanza kabisa unawasha radio bana, huyo ni DJ Phineas, Last King, Last OG kwenye Fiesta right now mpaka 9 mchana. Of course kama kuna track unataka yeye mwenyewe a press up in here, wewe mwambie kwenye 0725 644 653 ama kupitia social media, of course hero_radio pande za Twitter at Caleb Koyo, of course at DJ Phineas.
DJ Phineas.
Of course pia unaweza fuata Liud Entertainment, baadaye baadaye atatuelezea mengi kuhusu Liud Entertainment, wanasimama wapi saizi 2019, wanapiga picha wapi, tuone kama stories zingine pia zinakuja ku make sense. Of course pande za Instagram pia tunapatikana at Anka Koyo, Facebook nikukute tukutane kwenye Anka Caleb Koyo. Kuna picha ambayo nimepost pale. Atieno nakuona kabisa, Ernest Atieno kwenye Fiesta right now. Of course unaweza chukua link twende live kama uko nje town. I told you kwenye Now You Know ya pili, before niangalie messages ambazo zipo kwenye social media zangu na vitu kama hivyo. Ziko nyingi, tusipoziangalia saizi tunaweza shindwa kuzimaliza. Niko na Nandy kwenye Now You Know ya pili leo kwenye Fiesta. Of course tunajua Nandy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa right now East Africa, Africa nzima. Of course ngoma zake zinapiga poa. Of course latest project ambayo amefanya ni collaboration ambayo amefanya na kijana wetu, yeah, Timmy, Otile, si Otile Brown, bado hajafanya na Otile, anaitwa Pose, kijana wa Saldido, ngoma inaitwa Hallelujah. Kuna uwezekano ngoma bado inachanganya watu wengi sana, hawajaelewa lyrics na vitu kama hivyo. I think wakati Nandy anaingia kwenye mchezo alikuwa amejipanga vizuri, alikuwa amejua vizuri kwamba itafika one time itabidi aache mziki kidogo. So Nandy anasema kwamba in the next kama 3 years hivi atakuwa anaachana na mambo ya mziki, performance sana sana, atakuwa na focus kabisa kwenye business. Of course tumeona, I think the reason mbona anaweka bidii kabisa, amepiga maafrima vitu kama hivyo. So miaka yake mitano ambazo alikuwa amejiwekea mtaani kufanya mziki kama zinaisha hivi, baki kama 3 years. So in the next 3 years Nandy hatakuwa anafanya mziki tena, ama kama atakuwa anafanya atakuwa very active venye yupo saizi, atakuwa anafanya biashara zake around around. Of course kuongelea biashara za Nandy pia tumeangalia biashara ambazo yeye mwenyewe ameanzisha, amekuja na sabuni yake, amepata ma endorsements kibao. So after music bado kuna biashara ambazo yeye na management yake wameweka chini afuatilie kama msanii, kama brand na vitu kama hivyo. I think ni point nzuri kuangalia kama wasanii pia wanaweza sema wanaweza ishi away from the music. Talking about that, of course tumeona wasanii wengi ambao wanakuja na product zao. FA Falsafa amekuja na perfume fulani amazing, spray fulani amazing, inaitwa Smell Fine by Falsafa. Of course Diamond Platnumz kuna karanga zake, Tariko Mbima kuna product zake. Wasanii wanajiongeza kufanya business na hivyo ndo inafaa iwe bana, haina noma kabisa. Hiyo ni Now You Know ya Nandy kupitia Fiesta right now. Of course Dolix, I see you kabisa, unasema gotea wasanii. Of course atakuja kuwagotea baadaye wakiwa live, uwasikize pia.
Uambie what's actually gonna happen, kama ni mkono vitu kama hivyo, muunganishe pamoja. Steve, nimekuona kabisa unasema Fiesta Africa, maisha na muziki, presenters vice president, ambia Phineas anichezee moja ya Timmy Tdat. I think hata kwenye background yangu right now ni Timmy Tdat. Ama nini? Amsha kidogo Phineas asikie. Yeah, of course ni Timmy Tdat na Arrow Bwoy, lakini no, ndo the last king, the last OG, bado baadaye baadaye time ikipatikana ata press nyingine ya Timmy Tdat. Of course, Austin nimekuona kabisa unasema Fiesta Africa ndo show kubwa kabisa town. Hivyo bana, tumezima radio town right now. Show pekee ambayo ina make sense right now. Of course niko na Phineas up in here. Yeah. Naona pia the last two guys kabla nirudi kuangalia zingine baadaye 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 baadaye. Angela nimekuona kabisa unasema Fiesta Africa. Yeah, moja ya Otile Brown. Haina noma kabisa. Tunakuja kutafuta Otile Brown na iende na tempo yetu right now kwenye Fiesta. Aje nione vitu kama hivyo. No big deal. Steve tena nakuona kabisa unasema Fiesta Africa. Moja ya Octopizzo. Of course tutakuja kuangalia Octopizzo baadaye baadaye. Haina noma kabisa. 12:35 PM na kuacha tena kwenye mkono wa DJ Phineas the Last King up in here kupress ngoma zako zote. Of course kama kuna request zilete right now kupitia 0725644653. Kama kuna swali kwa S, msanii ambao tutakuwa tunapiga naye story, kama kuna swali kwa DJ Phineas wewe zilete bado. Kama una stream kupitia TuneIn app yetu kabisa ambayo iko available kupitia Facebook yangu ya Anga Caleb Koyo, nitakuja kuona reaction zako baadaye. Phineas, let's do this.
Alakalaka do.